Naam, habari za moja kwa moja ambazo zimeweza kutufikia hivi punde kabisa ni kuhusu Papa Francisco ameweza kutoa wito wa maombi kwa Papa Benedicto ambaye ni mgonjwa sana. Huyo ni kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani. Papa Francis amewataka leo waumini kumwombea na huyo mtangulizi wake ambaye ni Papa Benedicto na ambaye amesema ni mgonjwa sana. Hata hivyo, Papa Francisco hakutoa maelezo zaidi juu ya afya ya kiongozi huyo wa zamani wa kanisa Katoliki. Mwaka 2013 Papa Benedicto mwenye umri wa miaka 95 alikuwa papa wa kwanza kujiuzuru katika kipindi cha miaka 600, na tangu wakati huo amekuwa akiishi kule Vatikani ambako ndiyo makao makuu ya kanisa Katoliki. Tukijikumbusha kuhusu maisha na historia ya Papa Benedicto, ambao Papa Benedicto amezaliwa tarehe 16 Aprili mwaka 1927. Jina la Kilatini ni Benedicto, ambayo kwa Kiitalia ni Benedicto, na alikuwa papa tangu tarehe 19 Aprili mwaka 2005. Baada ya kifo cha Papa Yohani Paulo wa Pili hadi alipoamua kung'atuka tarehe 28 Februari mwaka 2013 kwa sababu ya afya yake kudorora. Alitokea Marketing Am in Bavaria kule nchini Ujerumani. Mwandamizi wa 264 wa Mtume Petro na papa wa kwanza kutoka Ujerumani baada ya miaka 1000 hivi amefutwa na Papa Francisco, na jina lake la kuzaliwa lilikuwa Joseph Alois Ratzinger. Maisha ya Papa Benedicto alipandishwa tarehe 29 Juni 1951 pamoja na kaka yake George baada ya kupata udaktari katika teolojia ya kufundisha miaka kadhaa, na alishiriki kama mtaalamu katika mtaguso mkuu wa Vatican 11 pili. Tarehe 24 Machi 1977 alichaguliwa na Papa Paulo wa 4 kuwa askofu mkuu wa München na Fribourg, akapewa daraja hivyo tarehe 28 Mei mwaka huo huo. Mnamo tarehe 27 Juni mwaka huo huo Papa wa 4 alimteua pia kardinali, na kutokana na cheo hicho alishiriki uchaguzi wa Papa Yohani wa Paulo wa kwanza na Yohani Paulo wa pili mwaka 1978. Mnamo tarehe 25 Novemba mwaka 1981 Yohani Paulo wa pili alimteua kuwa mkuu wa idara ya mafundisho ya imani hiyo. Tarehe 15 Februari mwaka 1982 aliacha uongozi wa jimbo kuu akishika kazi hiyo mpya mpaka alipochaguliwa papa. Katika kutekeleza kazi hiyo aliandaa katekisimu ya kanisa Katoliki tangu mwaka 1986 hadi mwaka 1992 na ufupisho wa makini wa makatekisimu hiyo ilikuwa ni tangu 2023, 2005, 2003, 2005. Baada ya kuchaguliwa papa, aliendeleza juhudi za mtangulizi wake katika utekelezaji wa mtaguso pamoja na kupambana na makwazo ya kijinsia yaliyokuja na kujulikana kwa wingi katika wakati wa upapa wake, ingawa mengi yalikuwa ya miaka ya nyuma. Chini ya idadi ya Wakatoliki duniani iliongezeka kutoka kiasi kikubwa sana baada ya kung'atuka na alishika maisha ya saratu tu kwenye monastel hiyo ndani ya Vatican.
Basi hiyo ndiyo historia fupi ya Papa Benedikto, ambapo Papa Benedikto tumeweza kupitia pitia hapa tukajua kuwa amezaliwa tarehe 16 Aprili mwaka 1927 na jina lake la Kilatini ni Benedictus kwa Kiitalia. Hivyo Benedikto alikuwa papa tangu tarehe 19 Aprili 2005 baada ya kifo cha Papa Yohane Paulo wa Pili hadi alipoamua kung'atuka tarehe 28 Februari mwaka 2013 kwa sababu ya afya yake kudorora. Hivyo alitokea Martin am Inn kule Bavaria nchini Ujerumani na mwandamizi wa 264 wa Mtume Petro na papa wa kwanza kutoka Ujerumani baada ya miaka 1000 hivi, na amefuatwa na Papa Francisco. Hivyo jina lake la kuzaliwa lilikuwa ni Joseph Alois Ratzinger. Hivyo hii ndiyo taarifa ambayo imeweza kutufikia hapa mezani, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, kuhusu Papa Francisco. Ameweza kutoa wito wa maombi kwa Papa Benedikto ambaye ni mgonjwa sana. Huyo tukijikumbusha ni kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani. Huyo ni Papa Francis. Ameweza kuwataka hii leo waumini wote kabisa kuweza kumwombea huyo mtangulizi wake Papa Benedikto ambaye amesema ni mgonjwa sana. Na hata hivyo Papa Francis hakutoa maelezo zaidi juu ya afya ya kiongozi huyo wa zamani wa kanisa Katoliki. Mwaka 2013 Papa Benedikto mwenyewe mwenye umri wa miaka 95 alikuwa papa wa kwanza kujiuzuru katika kipindi cha miaka 600, na tangu wakati huo amekuwa akiishi kule Vatican, makao makuu ya Roma, ambapo ndiyo makao makuu ya kanisa Katoliki. Na katika michezo na burudani, tukielekea timu ya Simba ya iadhibu Geita Gold bao 5-0. Hao ni vigogo wa Simba Sports Club wameanza kwa kishindo raundi ya pili ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa kuibuka na ushindi wa mabao 5 dhidi ya wenyeji Geita Gold katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ligi kuu ya Tanzania bara. Hiyo ni Simba Queens imeanza sasa kwa micharazo yake. Na tukienda katika tetesi za soka barani Ulaya, hiyo ni timu ya Argentina yaweza kurejea nyumbani kutoka kule nchini Qatar. Timu ya Argentina ambao ni mabingwa wapya wa kombe la dunia wamewasili hii leo asubuhi nyumbani wakitokea kule Qatar na kurakiwa na maelfu ya mashabiki. Basi bila kusahau, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakie usikivu mwema na uliotulia. Asanteni sana.